Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa ni kukaribishe katika mada, lakini kuna taarifa ya kimsingi kufahamisha kwamba kwa hivi sasa upasuaji wa maiti wale ndugu zetu ambao walianguka na katika ule mkasa wa ndege unaendelea katika makafani ya Lee. Na pia vile vile kukupa taarifa nyingine ni kwamba pia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pia amefika hivi sasa katika boma la mwenda zake marehemu Johana Ng'eno. Kwa hiyo tutakuwa tunakufahamisha mengi yanayoendelea, ikiwa program nzima ama utaratibu kitakachofanyika kuanzia kesho hadi siku ya Ijumaa itakuwa tunakueleza kwa kina zaidi katika taarifa zetu za saa 7 ama taarifa zetu kuu. Lakini kwa hivi sasa nipe nafasi niwakaribishe wageni hapa studioni. Kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Paul Chirchir ambaye ameweza kufika, ambaye ni mwakilishi wadi Kapsoit Kericho, yuko naye hapa studioni. Nicholas Galgalo ambaye na yeye aliweza kupata ushindi wa kishindo kama rais katika bunge la wananchi pale Jeevanjee. Karibu sana Nicholas Galgalo. Mheshimiwa kutoka wodi ya Bogeta kule West Meru ni Kiogora DMK kama sikosei. Karibu sana hapa studioni. Evelyn Mina ambaye ni mwanachama wa bunge la wananchi pale Jeevanjee, karibu sana. Na Benson Mbulika Aziz ambaye ni mwenyekiti bunge la wananchi City Stadium ashafika studioni, na pia tuna mwakilishi wa bunge la mwananchi kutoka bunge la Jacaranda ambaye ni Doro Makale. Wote wako hapa kuzungumzia mada moja muhimu kwamba tumeona kwamba vikao ama kwa katiba yetu ya Kenya ni lazima kabla msaada upitishwe, kabla tuzungumzie makadirio ya bajeti, lazima kuwe kuna vikao vile vinavyoshirikisha wananchi ili wananchi watoe maoni yao. Ukiangalia vikao vile watu hujitokeza, na nitaanza na Paul Chirchir, watu hujitokeza, lakini huwezi kulinganisha idadi wanaojitokeza katika vikao vile na idadi wanaojitokeza katika bunge la wananchi.
Yes.
Nafikiri pia mmeona kama waheshimiwa, hili mmelipokea vipi Paul Chirchir?
Asante sana. Kwanza Rashid, ningependa kushukuru kwa kunikaribisha hapa studio. La pili ni kutumia hii forum kupeana rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Johana Ng'eno na wale watu watano ambao waliaga dunia kupitia ajali ya ndege pale Nandi. Nasema pole, Mungu awafariji watu wa Emurua Dikirr, poleni sana, wa Kipsigis, wa Kalenjin, wa bunge, family na wote nasema pole. Alafu kwa mada ya leo, hii forums ya bunge la mwananchi yao inakuanga na watu wengi sana.
Naam.
Tukienda yetu haikuangi wengi sana. Pale kuna maneno mzuri kwa sababu hii katiba public participation ndio nguzo. Kwa hivyo watu wanaendanga hizo mabunge la mwananchi kwa sababu pale ndio kuna ukweli inasemwa vile iko. Hizi zingine zetu za zingine ni kudanganyana, za zingine ni watu waseme ukweli, lakini bunge la mwananchi inasemwa peupe wasi vile iko, vile inatakikana. So hata mimi ningependa kusema hizi bunge la mwananchi ni nzuri. Serikali naye inapata kujua ni nini inaendelea na ni nini wananchi wanataka.
Lakini huoni kwamba mbona kwenu kusiwe na ukweli? Kwa sababu umesema kwamba bunge la wananchi pale ndio maneno yapo, pale ndio ukweli unawekwa paruanja. Maanake hata wakati mwingine bunge la wananchi linajadili masuala ambayo yapo katika kaunti wanayazungumza, lakini itakuwaje nyinyi msiwe na ukweli? Mbona isiwe vikao vinavyoitwa na wawakilishi wadi ndio vina ukweli zaidi kushinda bunge la wananchi? Nini imefanya kwenu kuna uongo? Kitumia kauli yako, bunge la wananchi kuna ukweli.
Sijasema uongo. Unajua saa zingine
Ama kuna, tutumie PR, kule kuna PR, huku kuna ukweli nafikiri.
yes. Okay, unajua sisi kuna vitu inaitwa chama, na ukiwa kwa chama fulani kuna vitu huwezi sema majas, kuna ukweli. Sasa saa zingine unanyamaza tu kwa sababu ukisema ukweli unaulizwa maswali ingine ngumu ngumu. That is why we need to change the inatakikana to change conversation. Na hiyo conversation ishaanza pale kwa bunge la wananchi. Bunge la wananchi wanasema vile iko. That's why wacha nirudie, wanasema bila hata kuficha. Lakini ukifika county assemblies saa zingine ungependa kusema kitu lakini unaambiwa chama, msimamo ya chama ni hii. Ukienda nje ya msimamo ya chama unakuwa de-whipped ama unakuwa punished. So saa zingine tu unanyamazia. So we need to be allowed to be independent. Bunge wapatiwe nafasi.
Lakini mko independent.
Tuko independent in quotes. Lakini sana sana tu unafuata vile chama inasema.
Bila shaka na nafurahi kwamba unaweka wazi kwamba kweli mna uhuru kama wawakilishi wadi, lakini siasa za vyama zinawahangaisha kuweza kutekeleza majukumu yenu. Rais, nikianza na Nicholas Galgalo. Naona kwamba mnapokuwa mnafanya mijadala kama alivyosema Mheshimiwa Tarimbo, ni kwamba kule kwenu kuna uwazi, kule kwenu kuna masuala kama hayo. Lakini ingekuwa bora zaidi kama uwazi ule ambao uko pale wakati mwingine pia mngeupeleka katika vile vikao ambavyo vinaendelea, ambavyo vimeweza kuitishwa na wawakilishi wadi vya kujenga maendeleo katika kaunti zetu. Vipi kwenu inafanya kazi lakini mko tayari kwenda kuifanyia kazi vile vikao vya umma?
Shukran sana Rashid. Mimi kama rais wa Bunge la Mwananchi, jinsi kiongozi Tarimbo amesema hapa kuwa natuma pia rambirambi zangu kwa familia ya Johana Ng'eno na wale staff wake ambao waliaga pale Chepkiep, Mosop in Nandi County, kwa sababu kama watu wa Bunge la Mwananchi tunamkumbuka Johana Ng'eno kwa sababu amekuwa mstari ya mbele kuongea na kutetea wananchi. Kama jinsi ambapo pale Bunge la Mwananchi sisi tukikutana jioni, kwa sababu ya ile kifungu ya Article 37 inatupea ruhusa ya kuassemble na kuchangamua na kudadisi mambo ya kijamii, mambo ya siasa na mambo ya kiuchumi, kwa sababu sometimes sisi tunakuanga informal parliament na wenzetu hapa ambapo MCS wetu hapa wako pale inaitwa formal parliament. Na kwa sababu hapo Bunge la Mwananchi tuna uhuru wa kuongea kile unachotaka. Hatuna sheria, hakuna qualifications ya kuwa member wa Bunge la Mwananchi. Wao lazima kuna qualifications kidogo ndio uwe MCA. But sisi kuwa kiongozi ama kuwa mwanachama wa Bunge la Mwananchi, hakuna kitu chochote ambacho lazima ukuwe naye. Na hapo sababu ambazo tuko nazo, zile changamoto ambazo tuko nazo kama Bunge la Mwananchi ni kwa sababu sometimes hatuna a good way, hatuko governed by the constitution.
Lakini kuna swali nitakuuliza Galgalo, mbali na kwamba kwa changamoto, tukija katika kile ambacho ameweza kukizungumza, ninaona kwamba wakati mwingine mnaweka nguvu kuzungumzia masuala mfano ya matumizi ya pesa za umma, mnazungumzia kuhusu masuala ya afya, maana tunajua kwamba afya iligatuliwa na kila kitu, na mnayajadili kwa upana katika yale mabunge ya wananchi. Na wakati mwingine kunakuwa na vikao ambavyo vimeweza kuitishwa chini ya mwamvuli wa mabunge ya kaunti kuzungumza masuala yale yale, lakini unaona kwamba kule wananchi hawamiminiki. Je, jawabu ambalo mnalitafuta nadhani lipo katika vikao ambavyo vina, hatusemi kwamba msitishe bunge la wananchi, lakini nafikiri resolution ambayo mnazifanya pale, maamuzi yanayofanyika pale kwa hoja fulani, ingekuwa bora kama pia yanapelekwa kule. Lakini mbona inakuwa mna wepesi wa huku tu kwa informal, lakini pale kwa formal kama wananchi ambao mnapewa uhuru kikatiba hamuendi na mkapaza sauti zenu?
Rashid, tumejaribu kwa muda mrefu kuhakikisha kuwa serikali ichukue Bunge la Mwananchi kama a place ya kufanya public participation. But hatujaipata hiyo, hatujaitambuliwa na serikali. Na tungeomba sana tukienda mbele, apart from kuenda pale public participation, kwa sababu tumeangalia viongozi wetu wanasiasa mara mingi badala wakifanya mambo za public participation na mambo za civic education, elimu ya uraia, badala ya kuja mahali ambapo watu wanaelewa mambo za bajeti, mambo za siasa, mambo za kiuchumi, badala wakuje Bunge la Mwananchi wanaenda public participation, na wengi wao huenda wana mobilize kina mama, wazee na vijana ambao waelewi mambo ya siasa, wanawabaie ununulia soda na mkate. At the end of the day wanapitisha bills ambazo hatuzielewi. Na tungeomba sana kama serikali ingeweza kutambua Bunge la Mwananchi kama mahali ambapo wanaweza fanya public participation, tunaweza shukuru sana.
Naam, naona tushajua shida iko wapi, kwa nini hawaji. Naona inaanza kujitokeza kupitia kwa Rais Kiogora ni kwamba mnaweka tu formality vile vikao vya public participation, lakini ndio maana wananchi hawaji. Manake mwanzo wanayozungumziwa hamuyatilii maanani kama anavyosema Galgalo, na pili wananchi mnaoleta pale mnawaadaa kwa vitu vidogo vidogo ili waitikie kile ambacho nyinyi mnataka. Je, ndio lengo la public participation?
Asante sana Bwana Rashid. Kwanza nataka nitoe rambirambi zangu kwa wananchi wa Emurua Dikirr na familia ya Mheshimiwa Johana Ng'eno Ambaye aliweza kuiaga dunia kupitia ile ajali ya ndege, na pia familia za wale wengine watano waliokuwa naye kwa lile ndege. Alafu nataka niingie kwa mada ya leo. Nimesikia mwenzangu akisema maneno ya parties, party positions. Jinsi naelewa mada ya leo ni kwamba wananchi, kuna mwanafalsafa mmoja alikuwa anaitwa Aristotle, akasema binadamu ni kiumbe cha siasa. Man is a political animal. Ndivyo Aristotle alisema. Ukiangalia mambo huendelea kwa bunge la mwananchi, mostly inakuwa siasa. Ukiangalia public participation inakuanga inaitwa kwa sababu kuna jambo fulani linaenda kuzungumziwa specific. Tuseme bajeti, tuseme bill, tuseme impeachment, tuseme public participation huwa inaitwa kuzungumzia jambo specific. But ukiangalia kwa bunge la mwananchi mostly ni political topics zinakuwa zikiendelea pale. Jambo la
Wanazungumzia masuala muhimu, si siasa pekee yake.
Naelewa. Ukiangalia pia ukiita public participation ambayo inahusu mambo ya siasa, kulingana na mimi nimekuwa kwa bunge la Meru kuanzia 2017. Wakati mko na mazungumzo yahusu siasa kwa mfano, wananchi hujitokeza kwa wingi. Lakini wakati mnataka mketi chini muangalie bajeti, muangalie vitu zingine, wananchi hukuwa wachache. Kuna kuanga pia na hiyo facilitation yenye rais wa bunge la wananchi amezungumzia, inakuanga pale, but unapata wananchi pia mostly wanakuanga triggered na wakati mada ni ya siasa.
Kwa mfano wakati ya ujenzi wa taifa, ujenzi wa
Hawapendi kutokea kudiscuss mambo kama hayo. Tukiangalia kwamba pale Meru wakati tulikuwa na ule mswada wa kumuondoa gavana kwa mfano, tulikuwa tunafanya hivi vikao vya public participation. Wakati huo wananchi walikuwa wanatokea wengi. Lakini wakati mnaitanga mikutano ya bajeti, kwa sababu sisi huweka kwa redio na tunaweka kwa magazeti, ni watu wachache hutokea. Pia unaangalia kwamba wananchi pia upenda kujitokeza sana sana wakati mnazungumzia mambo yanayohusu siasa. So kuna huo upendo ambao watu wako nao na mazungumzo ya siasa, lakini mambo ya bajeti ni mambo, kwanza bajeti ni mambo muhimu sana kwa maisha yao na mambo ambayo wanataka yatekelezwe. Na ningetaka kuelezea rais kwamba wananchi hawaitwi sababu tumewaletea mambo fulani tunataka wapitishe. Mazungumzo ya bajeti kwanza yanakuanga the year, inakuanga mwaka wote, cycle ni ya mwaka mmoja. Ya kwamba lazima uite wananchi wafanye kitu inaitwa annual development plan. Ni wao wenyewe watataja nini wanataka wafanyiwe, si wewe ukuje na mambo unataka kuwafanyia wakupitishie.
Lakini kuna swali nitakuuliza. Na nafikiri pia ni changamoto nitawauliza ndugu zangu wa mabunge ya wananchi, kumbe wao wanapenda tu siasa, hawapendi masuala ya kusukuma gurudumu la kaunti. Nitakuja niwaulize kama mnakubaliana ama la. Kuna kitu kimesemwa, wewe ambaye sasa hivi ni kiongozi wa wachache, sio? Wewe ni kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti kule Meru. Je, mnazungumza sauti yenu ama mara kwa mara mnaendeshwa na misimamo ya chama? Ndio tujue kwamba tusiwalaumu kwamba je, wewe umechaguliwa na Rashid Abdalla ukamwakilishe Rashid Abdalla, ukifika pale kuna misimamo ya chama. Je, kati ya sauti yangu na sauti ya chama ipi inapaswa kupewa kipaumbele?
Tunapaswa kupea sauti ya mwananchi kipaumbele kwa sababu haujawakilisha chama. Umewakilisha mwananchi. Huyo ndiye wa kwanza kukuchagua. Hata kama uko na hata kama uko na tiketi ya chama.
Naam.
Hata kama uko na tiketi ya chama, chama kuna adhabu kinaweza kukupea, but kuna mahali itafika wafike mwisho ambapo wananchi anakuwa supreme. Kwa mfano, wakati Ndindi Nyoro ule mbunge wa Kiharu alipoondolewa kama mwenyekiti wa ile kamati ya bajeti kwa bunge kuu, hakuondolewa kama mbunge wa Kiharu. Ya kwamba yeye amebaki kuwa mbunge kwa sababu mwananchi wake ni supreme, ameweza kubaki pale. Lakini ya kwamba yeye ameweza kusimama na mwananchi wake, kusema mwananchi wangu ameniambia nisimame hapa, hata kama chama inasema nisimame pale na akakataa. Of course chama itakuadhibu, but kuna mahali hawatafika. Kwa hivyo mimi jambo ningependa kusema ni kwamba kama mwakilishi unaowakilisha ni wananchi kwanza. That's why unaambiwa kazi yako kwanza ni kuwakilisha wananchi kwa katiba, si kuwakilisha chama. Unaweza kuwa hata independent. Ukiwa independent unawakilisha independence ama unawakilisha mwananchi.
Nilete ndugu zangu, nafikiri umeweza kuona kwamba mahali una fail kama mwakilishi wani. Umechaguliwa na kina Rashid ukatuwakilishe, ulikuja na manifesto na tukakwambia tunataka hiki na hiki. Inakuwaje ukifika unasema kwamba ipo muda ama kuna muda lazima unyamaze kwa sababu ya misimamo ya chama?
Kwanza
Kidogo tu Tarimbo achangie alafu turudi hapa chini.
Sasa.
Unajua tukienda uchaguzi wa nominations ya parties, kuna kitu huwa tuna sign, code of conduct ya chama. Ukisign unasema msimamo wa chama ndio vile utafuata ukichaguliwa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro for example alitolewa kwa sababu ya msimamo yake. Mimi nilikuwa kiongozi wa wengi bunge la County Assembly ya Kericho. Kwa sababu ya msimamo wangu nikabanduliwa. So saa zingine ukikuwa na msimamo yako unatolewa. So hata ukienda tukipitisha hivi vitu inaitwa ADP, CFSP, hizi zote, saa zingine kuna msimamo ya chama.
Kwa hiyo wewe umeadhibiwa kwa sababu ya kusikiza wananchi.
Kwa sababu ya kusikiza wananchi.
Na unajutia ama uko sawa?
Niko sawa kabisa, kwa sababu mimi ni sauti ya wananchi na nitaendelea. Niliambiwa chukueni hiyo, waja nibaki na hii ya wananchi, na ninaendelea kusimama msimamo ya wananchi.
Naam, lakini nyote mnakiri kwamba wakati mwingine kuna kuwa na huo msukumo wa vyama vya kisiasa kwa hoja ambazo zinaweza kuendelea. Naam, Evelyn, umeweza kusikia Tarimbo anasema itaendelea kuchimba, ndio maana amekaa alikokaa. Lakini nyinyi kuna hoja imeweza kuletwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Meru kwamba masuala muhimu hamuonekani, lakini siasa ndio mnajitokeza kwa wingi. Ndio maana pia katika mabunge yenu mnaweka siasa kipaumbele kushinda maendeleo ya nchi na maendeleo ya kaunti.
Kwa majina najulikana kama Evelyn Minayo, nikiwakilisha bunge letu la Jeevanjee. Na kwanza ningependa kutoa pole zangu kwa MP wetu. Alikufa pale kwetu Nandi. Kwa watu wa Nandi nasema ni pole na tuwaombee hiyo jamii.
Amina.
Na kwa upande wa hizi mijadala zenye mheshimiwa anasema, Kenya imebaki ikilidiwa na parties. Kile parties inasema ndio watafata. Wamesahau mwananchi kabisa. Naweza nikasema hivi, last year nilikuwa mahali nikasikia kuna public participation inaendelea. Wakati nilifika pale, hiyo sio public participation. Makaratasi zimechapishwa by Yusuf Hassan MP wetu. Na chakula kiko pale kimepakiwa mpaka kwa logo ya paper bag imeandikwa jina lake. Hiyo ndio public participation. Unaenda una sign na unachukua chakula na unatoka. Alafu saa hii ile mimi ni nyumba kumi. Wakati tulikuwa tunaambiwa public participation itakuja next week, ulikuwa unaarifu mtaa wote, watu wanakaa wakijua. Lakini saa hii wacha nikwambie Rashid, saa hii ikikuja kwa chifu hivi anangojea ni kesho, leo nyinyi ndio mnaambiwa hello Eva, unajua kwa hall kuko na public participation. Huyo ni leader peke yake, ataambia leader mwenzake, ataambia jirani, pengine wenye watakuja ni wawili ama mmoja. Hiyo hall hata haijai. Haijai. Na kuna pesa zinatolewa kwa public participation zenye zinafanya budgeting. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya public participation, angalau hata mnapata chupa ya maji na mnatoka na 1,000 shillings pale. Lakini wakati huu watu wenye tuliweka bunge wote washakanyagia, ni zao, wao wanaongelea pesa. Na dakika hii ya last year ilikuja kufanyika pale kwetu bunge la mwananchi Jeevanjee, nakumbuka vizuri watu wakifuatilia kwa vyombo za habari. Hapo ndio watu walijua kumbe public participation ilikuwa inaendelea. Unaona? Lakini kwa mtaa hiyo kitu ilisha.
Na kwa nini unaona kwamba
Tumemezwa? Tumemezwa na serikali ya Kenya. Ukiangalia bunge la mwananchi, hata wamama hatukuanga wengi. Wanaume ndio walikuanga wengi. Lakini saa hii nakwambia Rashid, saa hii ukikuja pale Jeevanjee, saa hii wamama wako karibu sawa na wanaume. Wamekuja kukuja. Kumaanisha hii kitu kimekosekana kwa bunge, Na imekosekana kwa mtaa, saa hii itakuja paruwanja. Saa hii watu wanatumikia hata simu kufanya vitu za public participation. Sababu ukiangalia bunge yetu, angalia kama juzi tumesikia hata Kawira kutolewa kwa ugavana ilikuwa ni bribe kwa parliament.
Tutamuuliza
ambapo sisi wenyewe tumekosa imani na bunge yetu ya Kenya.
No.
Tumekosa imani na viongozi wetu wa Kenya. Tumebaki kwa nchi tunajiongoza. Enyewe Rashid, kusema tu kweli, saa hii ni mwananchi, ikifika asubuhi unashukuru Mungu, unajiongoza. Lakini leadership ya Kenya hakuna.
Na naizungumza kwa hisia na viongozi wako hapa ndani. Kuna kitu napenda kupata jawabu kabla niweze kumleta ndugu yangu hapa Benson Aziz aweze kuchangia kwamba mnasema hawapendi maendeleo. Wanapenda maendeleo, lakini hawajaona faida katika public participation. Ni hela inayotembea. Akitoa mfano anasema hata katika mswada, maanake na kuhusu mswada ambao ulikuwa kuweza kumuondoa gavana kule, ni hela tu ilitembea. Walizungumziaje? Maanake anaizungumza kwa hisia sana Evelyn.
Kwanza nataka niseme, si kusema ya kwamba wananchi hawana haja na maendeleo ama hawatilii maanani maendeleo. Ni ya kwamba
Hebu angalia mic, naona kama kipaza sauti kimepiga chenga la, naam, tutaweza kuzungumza sasa hivi.
Ukiangalia kwamba ile miswada ambayo huletwa kwa wananchi ndio waweze kuzungumzia. Wakati nilikuwa nazungumza sikusema kwamba wananchi hawapendi maendeleo. Ni ya kwamba wakati kuna hiyo mijadala ya maendeleo au hawajitokezi kwa wingi.
Na ndio maana wametoa sababu hawaji, maana anapokuja pale amwapi nafasi pia kuchangia hiyo hoja iliyopo. Ni kama kwa mfano wake, mshafanya maamuzi yenu, nije tu nionekane sura, nitie sahihi ili mjue kwamba palikuwa na watu wangapi wamekuja kushiriki, alafu wananchi watoke. Kwa hiyo
Hiyo dhana ni mbaya kwa sababu ni kwamba wananchi hawajaelewa ule kitu ya kwanza ilitengenezwa na bunge inaitwa the Public Finance Management Act, ya kwamba inasema nani anafaa kuanzisha maoni ya mambo yanafaa kutekelezwa ni mwananchi. Kwa mfano tukianzisha bajeti ya kaunti tunaanzia na kitu inaitwa Annual Development Plan kabla ya kwenda kwa bajeti. Nani hutoa mambo ya Annual Development Plan? Ni wananchi. Tunaendanga na blank papers. Watu wanaketi pale wanasema mambo yanataka wafanyiwe. So ya kwamba wananchi wenyewe hawajahamasishwa waelezwe matarajio ya wabunge kwanza kwao, ama wabunge tuseme wawakilishi wodi ama wabunge wenyewe kwao ni yepi, kwamba wanafaa wakuje na mambo wanataka watekelezwe.
Naam.
Tuseme mambo ambayo hutokea kwa wananchi ni wakati wanasema tulisema tutengenezewe hiki, hawakutengeneza, waka prioritize labda kitu kingine. But mwananchi mwenyewe ndiye anakuanga original author wa annual development plan, na hapo ndio kila kitu huanzia, ya kwamba wananchi wanafaa
kwa maandishi. Nasema ni original author kwa maandishi ama mnampa nafasi?
Anapewa nafasi aseme mambo atakayofanywa, kwa sababu hata control of budget ndio aachilie pesa. Anenanga angalie kwamba hii kitu ambayo mmesema mnaenda kufanya kama serikali ya kaunti kwa budget kilianzishwa wapi? Kilianzia kwa public participation, wananchi waliitwa wakasema hivi na hivi na hivi, ndio mlibeba mkapeleka kwa budget. Wanaangalia kwamba muone mlibeba maoni ambayo alianzia pale, pia controller huangalia yale maneno. So mwananchi mwenyewe ndiye anafaa aelewe.
Naam.
Sisi wenyewe hatujui kila kitu kama wakilishi wetu ama wabunge. We don't know everything. Ya kwamba wao tunawahitaji pia ndio watu waambie mambo mengine ambayo tunafaa tufanye.
Naam.
Kama kwa sababu sisi sio Mungu ati tunajua kila kitu.
Tutakuja za kuchangia. Kuna ile hoja.
Alafu kuna hiyo mada anasema mambo ya kumuondoa gavana Meru ni pesa sio nini. Kitu ya kwanza sisi tulifanya kazi yetu katika bunge la kaunti ya kwamba lazima kukue na mambo ambayo
Naam.
Lazima kukue na mashtaka ambayo mnasema amefanya hivi amefanya hivi, si ati pesa kwanza. Kwa lazima kukue na mashtaka kwanza.
Kwa hiyo hakuna pesa ile kwa
Sisi hakuna pesa ambayo tulitoa. Kama kuna mtu alisema yeye haitwa hapa Citizen aseme mimi nilitoa pesa. Sisi kama County Assembly tulifanya kazi yetu tukafikisha Senate. Kama kuna pesa zilitolewa pale Senate, mwenye alitoa mwenyewe ndio anafaa kusema aseme kuna pesa zilitolewa. Sisi tulifanya kazi na sisi kama wakilishi wote sasa kuna pesa gani za kuonga wabunge? Tuna pesa.
Naam, tuseme kitu amezungumzia hela mnayopewa nyinyi ndio kuweza kuanzisha mjadala au kuweza kutaka kuweza kumbandua. Benson Mbulika, kuna hoja ambayo nafikiri nyote mnazungumza kila mtu upande wake. Lakini kama wewe mwenyekiti wa bunge la wananchi City Stadium, malalamishi yanatoka kwa wawakilishi wadi ni kwamba Ingekuwa mnajitokeza kwa wingi katika vikao vile vya umma ambao wananchi wanatoa maoni yao, ingekuwa mmechangia sana kwa maendeleo hapa nchini Kenya katika kaunti zote 47. Lakini shida ni kwamba panapokuwa kuna safari hizo za kupanga kaunti yetu itaendaje, bajeti yetu itakuwa vipi, ndio baadaye wachukue maoni nao waende wakatengeze mswada, bajeti ile wapeleke kwa gavana, ndio baadaye ikaidhinishwe na nini na miswada mingi. Hampo Benson, hamjitokezi. Lakini jambo la siasa ndilo ambalo mnalikimbilia usiku na mchana. Je, tutajivunia vipi ugatuzi ikiwa huo ndio mtindo?
Labda asante Rashid, nianze labda kwa kusema hivi. Kama walivyosema wenzangu mwanzo, niseme kwanza makiwa kwa watu wa Emurua Dikirr kutokana na huo msiba ambao uliwapata mbunge wao. Tunasimama pamoja japo tunafahamu kwamba sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu si sote na huko kutarejea si sote. Kwa hivyo ni njia ya kila mtu. Tunawapa pole. Kuhusu hili swala ambalo tunalo, naona Bwana Rashidi tunaongopeana kwa hali fulani. Tunadanganyana tu. Mimi nataka tufuate ukweli uliosemwa hapa. Na tuanze kwa kumsikiliza. Unajua unaambiwa kwamba akitoka kenge baharini na mamba akwambia kwamba mamba kule anaumwa, jua kwamba kwa kweli atakuwa anaumwa kwa sababu yule ametoka kule.
Ndiko anakoishi.
Bwana haswa ndo maskani yake kule. Alivyosema Bwana Tarimbo huyu hapa. Amesema kwamba kuna kitu kinaitwa msimamo wa chama. Kuhusu huu msimamo wa chama hatujaambiwa huo ni msimamo wa kitu gani. Mimi nimetumwa na watu kutoka mashinani, nenda katu wakilishe bungeni. Sasa kufika kule unaambiwa hapana, kitu ambacho tutakuwa hatukijui sisi kama wananchi. Leo tunaambiwa hapana, yule tuliomchagua kwanza amekwenda ameambiwa msimamo wa chama ni huu, kitu ambacho sisi hatukijui kama wananchi. Kwa hivyo tunakuwa kwanza tunahadaiana hapo. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa, umemuuliza nani MCA huyu hapa kwamba kuna ishu gani na mambo ya pesa na nini na nini. Kusema jambo la ukweli, mimi nimewahi kuhudhuria huku nani hizi public participations.
Naam.
Unapata kwamba ukienda kule kuna fungu fulani la watu wale wanaletwa na wale wahusika wakuu. Hao watu jambo la kwanza hujui walilala wapi, wametoka wapi, manake wanapokuja wanakuja na vurugu sana na fujo. Alafu wale ndio wanapiga kelele za juu sana kusema kwamba oh, sisi mnajua nini na nini na nini. Halafu pia bahati mbaya sasa, na sisemi kwamba labda kituo hiki cha habari kinahusika, wapigaji picha na nani, waandishi wa habari wale watakaowasilisha ujumbe huo kwa watu ama katika labda hali zote zile watu wapate kujua, unapata kwamba kuna hili tatizo la wale wanaopiga kelele sana ndio wanaangaziwa sana kwamba sisi tumekubaliana kwamba tulitaka hivi, tunataka hili lifanyike, kumbe wale watu wamepewa hela. Kwa hivyo mimi ambaye nimetoa maoni kutokana na akili yangu na mawazo yangu na ninavyokuwa naona, wala siangaziwi. Wanaoangaziwa ni wale ambao wameletwa na waheshimiwa, na pale mlungura umetembea. Kwa hivyo hakuna,
Kwa hiyo ni ukweli, tusidanganyane kwamba pesa.
tunaongopeana tu Rashidi, hapa tunaongopeana tu. Ukiambiwa na huu mheshimiwa kwamba hela hazikutembea, aseme ukweli kwamba hawa watu wanalishana hela tu, hawa watu wanapeana hela. Na ndio mimi nilikuwa na fikra tofauti wakati fulani, nikawa najiuliza kimsingi hivi hawa ma MCA kazi yao ni nini katika nchi yetu?
Naam.
What is their duty and responsibility? Kwa sababu kazi yao unaambiwa number one, hawa watu wawe ni watu wa kuweza kufanya nini? Wanatathmini kazi ya kaunti inafanyikaje. Haya tu, wanatengeneza sheria ambazo zinahusu labda kaunti. Lakini hizo ndo kazi ambazo wanafanya, unaambiwa hapana. Kwa sababu kutokana na minong'ono ambayo unaisikia huku na huku na kule ni kwamba jambo la kwanza, wale wana miswada yao ambao wanataka ipitishwe. Wanajua huu mswada ukipita huu kuna mlungura ambao umeshikamanishwa na kazi yenyewe hii. Kwa hivyo wanapitisha miswada ile ambayo wanajua huu mswada iwapo utakwenda through, basi mimi nina wangu mkato hapo pale pana maokoto yatapatikana. Hilo ndilo tatizo kubwa. Tunapaswa turudi nyuma tujiulize sisi kama Wakenya, hivi hawa MCAs, is it no time we need to just send these people packing? Tubaki na mtu mmoja anaitwa senator labda, yeye awe in charge of kuchunguza governor Governor anafanyaje kazi?
Kazi wa gavana.
Maanake ukiangalia pia, sisemi kwamba labda lazima mtu awe na elimu labda ya chuo kikuu ama ya nini. Angalia ma MCA wengi kwa kweli kiwango chao cha elimu ni kipi? Alafu unaambiwa wanatunga sheria tena si kwa ufisadi huu.
Lipo jambo ambalo lazima tuambizane wazi.
Kwa hiyo unavyozungumza na hisia Benson, kama ambaye unasema heri mabunge ya wananchi kuliko bunge la kaunti, maanake wewe huoni mambo yoyote ambayo yanazalishwa ya kimsingi pale ndani.
Hapo hapo kwanza ukija kama pale kwetu kwa mfano, kwanza kuna ule ukawaida kwamba mimi kama Benson mtoto wa Mbulika nipo pale, anakuja mtu labda alikuwa anapita tu akasikia tunafanya mdahalo. Akija anaona mimi nafanana na yeye tu, kwa hivyo ninavyozungumza haliogopi. Lakini hawa waheshimiwa hawa, samahani, unapata anapokuja kwa mbele ya watu, labda mtu ambaye umemchagua tu, anakuja na majamaa fulani hivi wana miraba fulani hivi. Kwa hivyo kwanza unamuogopa tu jamaa. Hivi mbona wakati akitafuta kura hakuwa amelindwa, leo amelindwa, hivi kuna nini? Anaficha kitu gani huyu? Unaona? Kwa hivyo ule ukawaida upo. Wakija pale watu, alafu lile jukwaa ni la wazi tu. Akiwa anapita mtu hata kama ni mama wa kuuza mahindi nani, akija pale anatoa maoni anakubalika. Jambo la pili, pale hakuna hela inatembea. Pale ukija unakuja unatoa maoni yako na mawazo yako, unaachia ngazi. Lakini angalia pale wakija na ukipata wamekuja kwa mwananchi hawa ma MCA huwa wana jambo lao. Na jambo lao huwa ni lipi? Lazima wana jambo lao la kimaslahi. Hawezi kutoka kule MCA akwambie kwamba kesho kuna public participation ambayo anajua haina maslahi ndani yake. Si tunaishi nao, tunawajua tu. So pale kwetu bungeni ukija unapata kuna ule ukawaida.
Kwa hiyo kama hali ni hii sasa, kama maanake nitawapa nafasi pia wawakilishi wadi wachangie. Kama hali ni hii ya kwamba nyinyi mnaona kwamba wanapokuja ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi, mnaona kwamba wanapokuja hawaji na masuala ya kuweza kubadilisha wodi ama kubadilisha kaunti kwa ujumla, wataka kujinufaisha wao wenyewe, na ile hali hao kikatiba wamewekwa pale waturahisishie na wawe macho yetu, wawe mnyapara katika ile kaunti. Sasa suluhisho litapatikana vipi? Mnadhani nyinyi mkibaki na mabunge ya wananchi ndio suluhisho?
Iwapo labda hiki kipengele cha 37 hiki kinatupa kwamba tuna uwezo wa kuweza kujisemea tu. Tatizo ni kwamba hayo mambo ambayo tunayasema, Ndio hapo sasa.
Mkijisemea yanapelekwa wapi yale maoni? Wao mkiwapa Watapeleka wakajadili pale katika bunge la kaunti, mswada ije ipigiwe kura, ifanyiwe kazi, ionekane matunda yake.
Ndio hapo sasa.
Ikiwa nyinyi hamtaki kwenda na mnakwenda katika bunge la wananchi na hamtaki kushirikisha wawakilishi wadi, maana yake hamna matumaini nao. Yale ambayo mnayozungumza alafu yatafanywa kazi.
Ndio hapo sasa kipengele cha nani cha 37 hiki kidogo kina mawaa, kina ulemavu fulani hivi. Kwamba tunajizungumzia, baada ya kuzungumza unatoka unakwenda zako nyumbani. Ila angalia hawa ambao tunawaita ni MCAs wetu ambao ni sauti yetu, wanapaswa kuwa ni sauti yetu. Hawawezi kuchukua jambo kutoka kwetu likiwa halina maslahi yao. Ndio tatizo hilo lilipo hapo. Lazima jambo ambalo utalisema wewe mtoto wa Mbulika, umwambie MCA Kiogora hapa alipeleke mbele, lazima alipige tathmini ajue hapa ndani hivi pana maslahi yangu wao, yakiwa hayapo potelea mbali. Ndivyo walivyo. Kwa bahati mbaya ndivyo ilivyo.
Kwa bahati mbaya ndivyo walivyo. Wanakuangalia, nitawapa nafasi uweze kujibu, lakini tumesema hapa ni kama hospitali, ili mtoto apone lazima shindano inamuhusu. Tukitoa atabaki na maradhi, tukimshindilia ndio matumaini ya tiba. Kwa tutashindilia sindano tupate usuluhisho. Na Doro Makale, maoni yako ni tofauti kama mwakilishi wa bunge la wananchi la Jacaranda, ama wewe pia unashikilia ya kwamba heri mkae pale mnapozungumza hata kama maoni yenu yafiki mbali, lakini huku kwengine hamuoni faida yote? Ama wewe ushaiona faida ya public participation inayofanyishwa na wawakilishi wadi na ya kaunti?
Asante sana Rashid. Kwanza nitajiunga na wenzangu kutakia familia ya mbunge Johana wakue wapate nafuu wakati huu wanaomboleza.
Napitia kipindi kigumu. Naam.
Kwanza Rashid, mimi nimekuwa naibu wa rais pale bunge la mwananchi Jacaranda kwa muda kadhaa. Na bunge la mwananchi ndio mahali ambapo sisi wananchi tunapata nguvu ya kwenda. Tukiwa pale tuko na nguvu kabisa Rashid. Kwa nini? Kwa sababu pale hatuna mtu wa kutu threaten pale. Tunaongea maoni yetu, tunaongea kile kitu ambacho mtu ako nacho rohoni. Pale bunge la mwananchi ndio wananchi wanaona kukimbilia, kwa sababu hata kama hatuangaziwi kwa vyombo vya habari kubwa kama hizi, tunasikika Rashid. Na ndio maana unaona hii participation. Mimi nishaienda participation kama nimetumwa na bunge la mwananchi Jacaranda niende niwakilishe bunge la mwananchi Jacaranda. Pale Rashid unaenda unapata wanataka wewe uimbe ile kitu iko pale au pingi.
Ukienda pale ukisema sisi ama mimi sikubaliane na hii mjadala ambayo inajadiliwa hapa, hapo utatakikana. Kwa sababu wanataka sisi kama wabunge we dance on their tunes. Which sisi hatukubaliani. Sisi tunaongea ile ambayo iko kwa rose, ile ambayo inahusisha mwananchi wa pale chini. Kwa hivyo mimi ningeomba Rais Ruto, Bunge la mwananchi iko na nguvu sana Rashid. Bunge la mwananchi, yale masuala ambayo sisi tunajadiliana pale ni masuala ambayo inahusisha mwananchi, hata ihusishi MCA. MCA yeye anataka yeye tuseme apandishwe mshahara ama ile maneno ambayo ina wao wenyewe wanataka kusikia. Hawataki kusikia masuala ambayo inahusisha mwananchi wa kawaida.
Lakini kule kuna wakati mwingine kuna miswada nataka kuangalia pesa zitakazotumiwa, hizi zitatengewa ujenzi wa hiki, hiki itafanyiwa hiki na hiki hivi na hiki. Ni masuala ambayo yanawahusu nyinyi kama wananchi. Kama alivyosema ndugu yangu Kiogora. Mbona wakati ule kunapokuwa na miswada mkienda pia pale si mnaweza changia pakubwa?
Rashid, hata tuende pale tuchangie, labda tuseme swala fulani ama mjadili kipenge fulani imesema idadi fulani ya pesa inatengwa. Labda tumeona sisi kama wabunge wa wananchi Jacaranda tumeona hiyo pesa ni mingi mno. Tupinge, tuseme hapana, hii pesa ipunguzwe hapa iwekwe pale. Bado hawatatusikiza. Hatuwezi enda mahali ambapo kama hiyo participation tunasema tupitishe tu, lazima tujadiliane, lazima tujue hapa imetengwa pesa fulani, kwa nini imetengwa? Na bado hawatatuambia kwa nini hii bilioni imetengwa hapa na haijatengwa pale.
Sasa tunafanyaje? Kwa sababu kikatiba tuko nalo bunge la kaunti, ambapo bunge la kaunti lina wawakilishi wadi wetu ambao tumeweza kuwachagua, ambao ndio sauti zetu, wanawakilisha hoja ambazo zilizopo katika wodi zetu wakienda pale ndani. Ikiwa leo hii fikra ni hii ya kwamba hakuna faida yoyote, sasa faida itapatikana wapi? Kwa sababu hili bunge la wananchi ambalo lipo halitambuliki kikatiba, japo kwa sababu kuna kipengee cha watu wa uhuru kujieleza na kuzungumza, ndio mnatekeleza uhuru wenu wa kuweza kujieleza. Tutafanyaje tuhakikishe kwamba kile ambacho kiko katika bunge la wananchi kitafika katika hivi vikao vya umma, na tutafanya tuweze kurekebisha? Maana sidhani kwamba hatuwezi rekebisha hali hii ambayo mnasema iko katika public participation ambayo inaitishwa na wawakilishi wale, ama kimaoni yako ni kwamba haiwezi badilika?
Rashid, kitu ya kwanza inaweza. Na inaweza aje kama hongo zitapunguzwa. Wakati ambapo hongo zimewekwa mbele katika public participation, pesa zishatolewa, zishasemekana hii na hii ipite, hakuna mahali ambapo tutapata suluhisho. Kwa hivyo hongo ipunguzwe, wananchi watoe maoni yao, na hivyo ndio itakuwa mzuri kwa bunge la mwananchi, bunge la mwananchi na katika assembly.
Katika assembly. Na nafikiri kwa kiasi fulani, kama ni mtu ambaye ukisoma maoni yenu ni kama mnakubaliana kwa kiasi fulani na kile ambacho Bwana Tarimbo amesema. Maana Tarimbo yeye amekuja hapa kujitetea. Amesema wazi kwamba Rashid, tunaenda katika public participation, lakini kwa kiasi fulani huwa hatutoi sauti zetu, wakati mwingine kuna misimamo ya chama, jambo ambalo Kiogora amekataa. Lakini ukiangalia kwa maoni yanayotolewa kutoka kwa Galgalo, Evelyn, Benson na Doro, ni kama hawaji kwa sababu wanajua saa ingine ile misimamo ya chama sio kwa faida ya, na ndio maana zinaenda patupu. Tunafanyaje? Nipo kama dakika moja kabla tuna mapumziko.
Asante sana. Kwanza ni kuwashukuru hao wenzangu vile wamesema. The Kenyan Constitution is the best. Na nguvu zote, all sovereign power belongs to the people. The people can express that sovereignty through the democratically elected leaders, which is us. Who elects the democratically elected leaders? Our wananchi. And we are using that delegated power yenye wanatuchagua. Now, wananchi can also express that sovereign power directly. Now, a few years ago wakati wa Moi, leaders were always right. Lakini saa hii maneno imeanza kubadilika. Ukisema kitu na wananchi wanajua vizuri sana hapo hujasema vizuri, hawaendi nyumbani, wanakuambia hapo hapo haujasema vizuri. So hizi maforum za bunge la wananchi inafanya kazi mzuri sana kwa sababu inaelimisha wananchi. Wananchi wanaweza kuelewa nguvu yao iko wapi, wanaweza fanya nini kama vitu ijaenda vizuri, so that next time wakienda election, kwa sababu saa hii viongozi wengi sana wa bunge Ma MCAs wenzangu naomba msamaha. Wengi ni puppets. Wanachaguliwa kwenda kucheza muziki fulani ya watu fulani. So wananchi wanabaki peke yao. So next time wananchi wakienda kuchagua, sijasema hata mimi ni 100%, lakini nasema there is a problem. Hata ukiangalia bunge, kuna vitu wabunge wanafanya unashangaa, hii ni bunge gani inafanya hivi vitu kama hii? So wananchi power inarudi kwao, wameanza kuchukua nguvu yao. Ndio unaenda saa hiyo wakienda mkutano, ukiambia mbunge kuna mkutano hawakupanga, wananchi wamepanga, wanaanza kutoa jasho. That is why wananchi wako na nguvu sana. Ningependa kuambia mabunge la wananchi wote kote Kenya waendelee na hiyo kazi mzuri, waweke nguvu hata tukielekea uchaguzi, so that leaders wale wanachaguliwa 2027 ni leaders ya wananchi, sio leaders ya watu fulani, kwa sababu kuna viongozi wengine wanajipanga sasa sahi kusema MCAs chagueni fulani, MPs chagueni fulani, senators chagueni fulani. Sasa wananchi watachagua nani? Wananchi inatakikana wachague viongozi wao, sio viongozi ya watu fulani. Sasa hiyo marekebisho ama hiyo makosa inaenda ikikosolewa. So when we have more public participation of hii forums ya bunge la mwananchi, hii Kenya itakuwa vizuri sana. We want to see a parliament wakienda ku debate, wana debate issues za wananchi. Wakienda public participation, wanaenda ku discuss issues that affect the common man, not issues that have been told mwende mpige kura hivi ama mwende mudiscuss hivi. So that ningependa kusema I hope and pray that in 2027 wananchi wakuwe na nguvu na kukuwe na free and fair nominations, even if it is parties in certain areas. Wananchi wachague watu, sio ati unaambiwa ati chagua fulani, party fulani.
Kwa unavyozungumza Paul Chirchir, na nitakuja kupa muda baadaye utuzungumza, ni kama una kitu unataka useme lakini hutaki kusema. Unakuja unataka kuzungumza lakini unauzuia, lakini kama anasema kwamba kwa heshima alionayo kwa wawakilishi wadi, lakini wawakilishi wadi wengi ni vikaragosi ambao wanaimba nyimbo za watu.
Correct.
Na amesema bila kuficha, anasema na nakubaliana na hawa ndugu zetu wa Bunge la Wananchi kwamba katika mijadala ile ya public participation labda ni asilimia 10 watapata sauti za wananchi. Asilimia 90 amesema wazi ni misimamo ya vyama vya kisiasa, inavyotaka ndivyo itakavyoamuliwa. Anasema hata kama ina uchungu, lakini ndio ukweli. Ukweli ambao anasema mabunge wananchi waelimishe wananchi, waangalie watabadilisha vipi hii hali hii katika siku za usoni. Anaitwa Tarimbo, nafikiri umejua ni kwa nini anaitwa Tarimbo. Haogopi, na anasema wazi kwamba wawakilishi wadi wajiangalie, lakini kazi yao sio ya kuridhisha. Mengi baada ya muda usio mrefu.